Sasa tuelekee Bungoma, kwani bunge la kaunti hiyo hii leo linatarajiwa kujadili ripoti ya uteuzi wa mawaziri 10 ambao waliteuliwa na Gavana Kenneth Lusaka. Kujadiliwa kwa ripoti hiyo kunafuatia kupigwa msasa kwa walioteuliwa kabla ya kuapishwa na kuanza majukumu yao. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Jimmy Simiyu atufahamishe mengi kutoka huko Bungoma. Simiyu, kazi kwako.
Naam, Mwanamisi, nakupata vema kutoka hapa Bungoma, na hivi sasa ninavyozungumza, kama ulivyosema, niko katika majengo ya bunge la kaunti ya Bungoma ambapo shughuli ya kupokea ripoti ya wale walioteuliwa na Gavana Ken Lusaka wa kaunti hii ili waweze kuhudumu kama waziri katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Ripoti hiyo imefika sasa, imewasilishwa katika bunge hili katika muda mfupi wa mwezi wa tatu asubuhi ya leo, na ili iweze kujadiliwa na wawakilishi wadi wa bunge hili, ipige msasa ripoti hiyo, kisha waweze kutoa mapendekezo yao, na vile vile baada hapo waweze mawaziri waweze kuchukua nafasi zao na mambo mengine. Na hivi ninavyozungumza sasa, niko hapa na wawakilishi viongozi wa bunge hili akiwemo mwenyekiti, kiongozi wa wengi katika bunge hili na pamoja na wenzake ambao wako katika bunge hili ambao wamekuja hapa kutueleza kile kinachoendelea hapa haswa, ili mtazamaji aweze kuelewa haswa kitu gani kinaendelea hapa. Tuungane hapa na Joseph Nyongesa ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge hili ili aweze kutueleza machache kuhusiana. Kunradhi, niko hapa na Barasa Mhongo ambaye ni mmoja wa viongozi wa bunge hili ili aweze kutueleza kile kinachoendelea katika bunge hili. Pengine mheshimiwa, wewe usonge hapa kidogo uweze kutueleza, je, shughuli hii ni gani inaendelea hapa katika bunge hili asubuhi?
Tuko na furaha sababu Mheshimiwa Gavana alileta majina ya CEC members na kamati ya appointment kulingana na sheria zetu za County Assembly iliwahoji na ikaenda ikaandika ripoti. Tunavyoongea hivi sasa kuna ripoti ya kamati ndiyo inasomwa na mwakilishi ama leader wetu wa majority side, huyo ni Mheshimiwa Joseph Juma Nyongesa, anapeana ripoti kwa niaba ya mwenyekiti, sababu aliyekalia hicho kiketi ni Mheshimiwa Speaker. Sasa wakati huu yeye ndiye amekalia kiti ya kumoderate assembly, mtu ambaye sasa anasoma ripoti na leader of majority. Tunavyoongea hivi sasa tuna matarajio makubwa. Watu wa kaunti ya Bungoma wanataka waone ni lipi ama ni nini kamati ilivyofanya, na tuwachie wenzetu wenyewe waamue. Lakini ninavyojua mimi nilikuwa mwanakamati, hatujafanya mambo mengi mabaya sana. Tunawajia wenzetu, ripoti ikishasomwa wao watoe mapendekezo yao, kisha baadaye tupelekee Mheshimiwa Gavana awaapishe na waanze kufanya kazi. Tumechelewa kiasi, lakini tunatarajia ya kwamba wawakilishi wataenda sambamba na kamati ya appointment jinsi ripoti inavyosoma hivi sasa.
Hapo kwa na namba kinzani kwamba kuna mawaziri 10 walioteuliwa na wengine wakisema ni 9. Je, idadi kamili ni gani?
Hivi sasa hii ripoti ina CEC members 9. Yule wa finance jina lake lilikuja kama imechelewa. Tunavyoongea hivi sasa, kesho huyo hata sasa kuja mbele ya kamati ambaye husika ndio mpike msasa waandike ripoti vile vile na warutishi, lakini hapa sasa ni watu 9.
Naam, hapa niko na mwakilishi wa wadi ya Musikoma Bwana George Makari. Hebu tueleze, je, matarajio yenu kutoka kwa ripoti hii na pengine matarajio kutoka kwa mawaziri watakaoteuliwa ni yapi?
Sisi matarajio yetu ni kwamba hawa watu 9 wanakuja kupitishwa na assembly yetu ya Bungoma ili tupatie gavana wetu muda aanze kuimplement yale ahadi zile ambazo alipatia raia wetu. Sioni kama kutakuwa na utata sana kwa hawa watu 9, kwa sababu katika kamati yetu tulijaribu kuwachunguza na tukaona kwamba ni watu ambao wana taadhima kubwa, ni watu ambao viwango vyao vya elimu ni mzuri, ni watu ambao wana experience, wana uzoefu wa kufanya kazi katika sekta ya umma. So tuna matarajio kwamba hii ripoti iko inapita katika dakika chache ambazo zinakuja.
Niko hapa na mmoja wa wawakilishi wadi wa Bukembe East, wadi ya Bukembe East. Hebu tueleze matarajio ni yapi kuhusiana?
Matarajio yetu sisi ni kukubaliana tu na the nominating team Na tuko tayari kupitisha ili tumfanyie gavana wetu kazi iwe rahisi. Asante.
Naam, kama ulivyosikia Mwanamisi, ni wawakilishi wadi kutoka bunge hili la kaunti ya Bungoma wakitoa maoni yao kuhusiana na ripoti hii. Wanasema kwamba hawatarajii kwamba ichukue muda mrefu, wataweza kuipitia ili mawaziri hao walioteuliwa 9 waweze kuanza kazi yao rasmi. Kutoka katika majengo ya bunge ya kaunti ya Bungoma, mimi ni Jimmy Simiyu.